I think that first of all, it's 3 days to go and then 2 games.
Nafikiri bado kuna siku moja ya maandalizi, lakini sisi sote tumejawa na furaha kuhusu kile kinachokuja.
So we have still one more day. But all in all, of course, it's just amazing thing for all of us.
Ligi ya Mabingwa iko mbele yetu na tuko tayari kutoa kila kitu kwa wafuasi wetu, klabu na sisi wenyewe.
Champions League is on the schedule, and yes, and we will support.
Tumekuwa tukiwachunguza wapinzani wetu kwa makini, vile wanavyocheza, nguvu zao, na kusema ukweli ni kwamba ni timu yenye nguvu sana ya kimwili, lakini tuna mpango madhubuti wa jinsi ya kushughulikia mchezo.
We will try to give everything on their feet for our supporters and for the club, and of course for ourselves. We watched Al Hilal, how they play and what they do.
Mafunzo yetu yanaakisi mkakati huu na tuna uhakika kwamba insha Allah kila kitu kitakwenda sawa.
It's a very strong team, very physical team, and we have a plan how we should approach the game, and then this is how we train, and inshallah everything will be fine. Everybody that did this before me, with a lot of great coaches that you had here.
Kila mtu aliyetangulia mbele yangu na makocha wazuri wote waliokuwa hapa wameweka msingi imara. Mimi ni jaribio la kuendeleza mafanikio ya klabu hii.
I just try to continue the success of the club, and it's a big thank you to everyone that brought this club in the way that is one of the best clubs in Africa.
Shukrani kwa kila mtu aliyechangia kuifanya klabu hii kuwa klabu bora Afrika. Siko hapa kufikiri kwamba naweza kubadilisha kila kitu au kudai kuwa mimi ndiye bora. Hiyo si kweli kabisa. Lengo langu ni kufanya sehemu yangu na kuhakikisha tunaendelea mbele. Nataka kuisaidia Young Africans kuchukua hatua inayofuata tukicheza soka la kiwango cha juu.
And I will just try to continue the way. I will not think about that I can change everything, that I am the best. Absolutely not. I will try my part to just continue that Young Africans can do the next step. I think that every coach and everyone that is involved in this business knows that you need time.
Nadhani kila kocha na kila mtu anayehusika katika biashara hii anajua kwamba mafanikio yanahitaji muda, huwezi kuyakimbilia.
You cannot. So I will just give you one example that you maybe see what I mean.
Hebu nikupe mfano ili uweze kuelewa ninachomaanisha. Ikiwa utaenda mazoezini leo na ukajaribu kujenga misuli, je, unadhani utaona mabadiliko makubwa baada ya siku 6 tu?
If you go today to the gym and you try to look like nice muscle to build up, after 6 days, do you think you will see something change if you go 6 days in the gym?
Baada ya mwezi mmoja? Pengine utaanza kuona maendeleo, lakini itachukua muda kwa mwili kubadilika. Ni hivyo hivyo kwa upande wa wachezaji wa soka. Mtindo wangu wa kucheza ni tofauti kidogo. Napenda mchezo mzito wa rock and roll.
After a month, 2, 3, maybe then it starts that you can see something, right?
Nataka tushambulie, tushinikize na tusimruhusu mpinzani kupumua.
That your body transform, better things, you are not so much this one, you are smaller, and everything, it takes time.
Mtindo huu unahitaji kazi kubwa ya mwili na itachukua muda kujenga. Lakini nina uhakika kwamba wachezaji bora tulionao katika Young Africans, tutakapofika hatua hii, timu itakuwa na furaha nyingi na tutapata matokeo mazuri.
And this is the same with the players. My style of play is a little bit different.
Hii inaweza kuahidi.
I like this kind of heavy rock and roll game, to attack, to be there, to press, not to let the opponent breathe. This one, it takes a lot of physically work, but it takes time. But I'm sure when we get on this stage with the quality individual as players that we have, Young Africans will have a lot of fun.
Kila mwanzo mpya ni safari mpya. Naweza kusema tu kwamba naamini kabisa mimi ni kocha sahihi kwa wakati sahihi kwa klabu hii na timu hii.
This I can promise.
Nina imani kamili, sio tu kwamba mimi mwenyewe bali pia kwa timu yangu nzima na kundi tulilolijenga.
The past is the past. Every new starting is a new journey.
Pamoja tunaweza kubadili njia tunavyoshughulikia mambo.
I can only tell you that I feel I'm the right coach in the right moment now for this club, for the team.
Si kuhusu mtindo mmoja au mwingine. Kuna njia moja tu na hiyo ni njia yangu. Wachezaji lazima wabadilike na watabadilika. Tutaona jinsi mustakabali utakavyokuwa.
And I'm absolutely self like confidence that we, not only me, but my whole staff included in the group, that we can change the way how we want.
Pengine sasa tutapata bao na mtauliza nimefanyaje? Si kweli. Sikufanya chochote. Ni ubora wa wachezaji. Lakini pengine ni mtindo huu wa kufikiri ambao utatufanya tubadilike. Wakati mwingine mabadiliko ndio yanayohitajika ili mambo yaanze kwenda upande wetu.
And it's not one style or maybe B style, it's only one way.
Nadhani nimeshawaambia kabla, kila mtu aliyehusika katika mafanikio haya na aliyechangia safari hii ambayo Young Africa imepata amefanya jambo la kipekee.
And this is my way. And this is where the players will and have to adapt, and they will.
Ni jambo zuri, niko hapa kuongeza mawazo yangu na kuendeleza kazi hiyo.
And then we will see how the future will look.
Nashukuru sana kuwa na wachezaji na timu nzuri inayonizunguka.
Maybe we score now and then you will ask me what you did.
Kila mmoja hapa ana ubora mwingi na ninajivunia kuwa na timu yenye vipaji vikubwa.
I didn't do anything. It's just the players' quality.
Kundi hili litaniwezesha kuingia haraka pamoja na mashabiki wetu wa nguvu.
But maybe this kind of mindset sometimes will change.
Tunaweza kufikia malengo yetu. Hili ndilo lengo letu.
Inshallah, it's time that the things will turn to our favor. I think I said it before, everybody that he was involved in this successful way where Young Africans been. It's just a beautiful thing, and I'm here just to add my ideas, but I'm very happy to have them in my squad, in my staff, because all the guys that worked here, they have a lot of quality, and I'm just happy. And actually, it's a privilege to have this great stuff around me that will help me, of course, to get faster into the team, that we together with our fantastic supporters can achieve what our goals are. And this is our target.
Thank you so Thank you so much.
Thank you, sir.
Coach, thank you. Thank you.
Thank you.
Wish you all the best.
Thank you.